Kwa majina naitwa Ustadh Ahmed Rashidi.
Ustaz Muhammad, unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi Masjid Shamsia, ni mwalimu wa madrasa.
Ustazi, sisi wana Dartaarifa tulipata ujumbe kuwa unamtafuta sana msanii mkubwa Harmonize, na tulikaa tukafikiria, je, ni kweli? Na tulipokuja kupata ujumbe wako, tukapata ujumbe wako na tukaona tukufuate. Harmonize unamjuaje?
Harmonize namjua tangu kitambo kule kijijini kwetu, na jina lake ni Rajab, mtoto wa Sheikh Abdul Kahari. Na huyu Sheikh Abdul Kahari mimi alikuwa ni shehe wangu kipindi yuko Maheha pale anafanya kazi za dini. Na huyu Rajabu ambaye ni Harmonize tulifahamiana tangu mwaka 2005 na 6 na 7 mpaka na 8. Nakumbuka mimi nikatoka safari ya Zanzibar kwa ajili ya za harakati za elimu ya dini, naye nilimwacha kule. Na kwa jina ambalo kwamba yeye alikuwa anifahamu kipindi hicho, ilikuwa ni jina maarufu ni Mtanga. Yeye yuko pale Chitohori na mimi niko pale Ghana kwa Ustadhi Ibrahim maarufu Lipumba, ambaye kwamba yeye pia ni mtu ambaye amefanya kazi na huyu Sheikh Abdul Kahari ambaye ni babake Harmonize wakati yuko pale katika mji wa Maheha.
Kwa nini unamtafuta Harmonize?
Ninamtafuta sababu ni ndugu yangu na ni watu ambao kwamba tulifanya kazi, tulikuwa ni wote wanafunzi katika madrasa ya Sheikh Abdul Kahari, pamoja na harakati nyingi za dini ambazo kwamba tulikuwa tunazifanya kule nyumbani. Nitaka nifahamiane naye, nionane naye, lakini pia mengi zaidi ambayo nataka niongee naye kwa sababu ni ndugu yangu ambaye kwamba tumetoka sehemu moja.
Sasa wengi wao wanasema kuwa watu huwa wanatumiaga kiki. Hebu tuambie, iambie umma kuwa sio kama wewe unatafuta kiki ili watu wajue bwana hivi na hivi. Tuaminishie kwa nini unamtafuta Harmonize, labda historia yako na Harmonize ni.
Historia ni kwamba ndio hivyo kwamba tulikuwa ni wanafunzi wa madrasa na sehemu nyingi tumekutana kwenye mihadhara mingi ambayo kwamba tulikuwa tunaenda kipindi kile wakati tuko nyumbani. Kwa ufupi kwamba ni ndugu yangu ananifahamu na ninamfahamu, labda itakuwa tu amenisahau sababu ni miaka mingi tangu tuachane. Mimi toka 2008 nikaenda Zanzibar na yeye nilimwacha kule nyumbani mpaka sasa hivi. Baadaye nikaja tu kumuona katika mitandao na katika media mbalimbali kwamba yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka shida yangu nionane naye tuweze kukumbushana. Nadhani tukionana mengi zaidi ambayo kwamba tutaongea, tutakumbushana huko nyuma kwamba tulikuwa tunafahamiana zaidi, tulikuwa pamoja, tutaweza kufahamiana vizuri.
Harmonize ni msanii mkubwa sana Tanzania. Ulijaribu kumtafuta?
Nilijaribu kumtafuta lakini ndio hivyo, kunakuwa na ugumu fulani wa kumpata. Na kuna muda nilipata taarifa kwamba anakaa maeneo ambayo kama mimi nipo, maeneo ya Tegeta Skanska, lakini pia napo kulikuwa na ugumu wa kumpata. Siku moja nilikaa pale Skanska pale petrol station, nikapita gari yake na nikafahamishwa kwamba yule ni Harmonize, lakini sikuwa na uwezo wa kumpata. Kwa ufupi, kulikuwa na kuna ugumu kidogo.
Baba yake Harmonize unamjua?
Namjua ni shekhe wangu na ninamfahamu sana na nifahamu sana.
Yeye anakufahamu.
Anifahamu.
Kwa nini usitumie kwake yeye ukakutana na mwanae?
Imekuwa kuna uzito hasa ninapopata pumziko yangu kwenda nyumbani kule, nakuwa na mambo mengi, alafu siku za kukaa kule nyumbani inakuwa ni chache, kwa hiyo pia kunakuwa na ugumu pia wa kumpata yeye ambaye ni Sheikh Abdul Kahari. Na nina muda mrefu sijafika pale nyumbani kwake katika mji wa Maheha kutokana na kazi zinavyonibana kule, nikienda ni siku tatu siku mbili narudi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi zangu.
Neno lako kwa Harmonize kupitia video hii na kupitia chaneli hii ya Dartaarifa, unamwambia nini Harmonize? Unamwaminisha nini ili aweze kupokea wewe ujio wako kama ndugu yako?
Kwanza namwambia sio na wasiwasi, mimi ni ndugu yake kama nilivyojitambulisha kwamba naitwa Ustadh Ahmed Rashidi, ila jina nadhani kwamba yeye atalikumbuka la haraka haraka ni Mtanga kutoka pale Ishagana juu. Kwa hiyo namwambia awe tuna amani na aone kama wito wangu una umuhimu zaidi wa kukutana na yeye.
Umesema wewe ni ndugu yake, haujatufahamisha ni undugu wa gani huo, ni undugu upi huo kati ya wewe na
Sio undugu wa nasabu, lakini ni ule undugu wa ukaribu wa ujirani, lakini kwa namna mimi nilivyokuwa ni mwanafunzi wa madrasa, pamoja na yeye ni mwanafunzi. Kipindi kile tuko na Sheikh Abdul Kahar ambaye kwamba yeye ni baba yake mzazi. Nasisitiza ya kwamba mimi sitafuti KIKI, maana Watanzania wengi imekuwa ni kawaida kutafuta KIKI. Mimi naitwa Ustadh Ahmed, kama nilivyokuambia kwamba wala usishangae labda kwa mavazi ambayo kwamba nilikuwa nayo. Hapana, hii ni sehemu tu ya kazi, lakini mimi sitafuti KIKI na shida nionaye na wewe, maana jitihada nyingi nimejitahidi kutafuta lakini zimegonga ukuta. Ndugu yangu Rajabu au Harmonize kwa jina maarufu, mimi ni ndugu yako na wala sitafuti KIKI, lakini nilipata tu ugumu wa kutafuta. Nimefika nyumbani kwako zaidi ya mara mbili, lakini naambiwa na wale wenyeji pale kwamba haupo. Kwa hiyo mimi sitafuti KIKI, ni kwamba nina habari njema na wewe. Kwa hiyo utakapoona video hii basi ujue kwamba nimetumia njia mbadala ya kutafuta hii Dartaarifa kwa ajili ya kupata wewe. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utaona umuhimu juu ya hili ama utakapoona video hii, na kwa mawasiliano utatumia namba zangu 0719665255. Niko Tegeta kwa Ndevu ama Tegeta Skanska, Masjidu Shamsia, maeneo ya kwa babu.